Point ni zaidi ya habari.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia afya ya uzazi na idadi ya watu UNFPA Tanzania limetoa msaada wa shehena ya dawa muhimu za binadamu kwa serikali. Akikabidhi msaada huo katika Bohari Kuu ya Dawa MSD, Mwakilishi Mkazi wa shirika la UNFPA Mark Bryan amesema kwa mwaka huu pekee thamani ya dawa zilizotolewa ni dola za Kimarekani milioni 4.6.
The handover that we're celebrating today is commemorating UNFPA's procurement of reproductive health commodities in 2022 in the value of 4.6 million US dollars, of which more than $4 million comes from UNFPA's supplies program and more than half a million dollars is coming from the United Kingdom's FCDO office. And we're grateful to have the presence of FCDO through their development director, Ms. Kemi Williams, with us today to recognize the long-standing and generous support from the United Kingdom to UNFPA and to Tanzania.